Kwaje hapo safi kabisa bana, hii ni Shampuz Media na kama kawaida kila siku za wiki tunakwambia tuko street kuhakikisha kwamba tunakuletea story bana, story ambazo zinakuinspire. Na of course leo hii tuko ndani ya Kilifi. By the way, tumekuja kwa sababu ya story moja nyingine successful sana, story ambayo leo tunakuja kushuhudia mambo makubwa sana kwenye anniversary na pia kwenye launch ya jambo kubwa sana ya TafkamDesigns, by the way, ambao wamekuwa kwenye industry kwa miaka 8 na saizi leo wanasherehekea siku nyingine kubwa sana. Na of course hawafanyi shughuli ndogo ndogo, kuna vitu vikubwa sana vinafanyika, na of course nakwambia pia sherehe haikosi MC, mtu ambaye lazima anafanya watu wajibambe sana, na kuna baadhi ya watu ambao of course wamekuwa inspiration sana kwenye community, watu ambao wamekuwa wakipiga event kubwa sana. One of the baddest MC, one of the best MC ambayo tuko naye hapa Pwani, MC Lemmy Lito ama MC Sogohe. Mwamba,
Hey, inakuwa vipi mzee?
heshima kubwa sana kukuona hapa.
I'm humble bro, nashukuru na mimi pia nafurahi sana kukuona. Tumeonana long time by the way.
Mwamba kapiga white. Amani nyingi.
Bwana, upendo, amani, si unajua ndo kila kitu. Kivalia kitu nyeupe mwenyewe pia unakuwa peace sana mzee.
Okay.
Wallahi.
Mwanzo mimi nataka kabla tujaendelea, mwanzo mimi nataka kukupatia hongera sana bro kwa kazi ambayo umekuwa ukifanya.
Asante.
Of course hatuwezi hesabu miaka mingi, ni miaka kadhaa. Of course wakati umeanza kuingia kwenye pia ulingo huu, kwa radio tunajua upo, lakini pia ulingo huu pia wa MC, kwenda sherehe, kufurahisha sherehe. Siku hizi hafla hazifanyiki bila vitu kama hivi. Maana umekuwa so inspiration sana kwa vijana wengi sana. Kuna vijana sana wanatamani kuwa kama wewe, kufanya kama wewe man, na umekuwa ukifanya kazi nzuri sana. Sisi tumekuwa tukikuona unafanya kazi poa, na of course sisi labda hatuna uwezo mkubwa. Mimi bado sijafanya harusi yangu, nikualike, lakini tukaona unaenda kwa harusi zingine. Kabla harusi zetu zifike, tukaona bro lazima tukuonyesha
Ku appreciate.
appreciation ama nini?
Ewe appreciation.
Sasa nikachoma.
Appreciation.
Appreciation hiyo bana, tukasema tukupongeze. Of course wewe haulimi wewe. Hatuwezi kuletea jembe ukalime bro. Wewe hauendeshi bodaboda, hauendeshi gari tutakuletea. Lakini wewe chombo chako ama jembe lako ambalo unalitumia sana ni msosi wako ni mic.
Msosi wangu yani. Microphone.
Bro, wewe ni mic. Na sisi tukawa tunaangalia Lemmy Lito siku moja tumsurprise na nini. Of course leo ni siku ya Tafkam, lakini pia tukajua ukakuja. Tukasema bwana, acha kijana tumsurprise na kitu kimoja. Unataka kujua?
Shampoos kuni surprise mimi.
Itakuwa gari, inaweza kuwa mchumba,
Neema tuleta gari.
inaweza kuwa kamera, inaweza kuwa chakula.
Really bro. Oh, mimi nita appreciate chochote bro.
Chochote. Chochote hata tukikuletea.
Kama yote umesema wewe bro, mimi nisemeje tena? Mimi nashukuru bro.
Hata mnazi.
Sio ndo utakuwa umesema umepania kunipa kama zawadi. Mimi nitachukua bro.
Au sio? Okay, warembo, leteni hiyo zawadi yangu. Umeacha warembo wengine wa wapi? Mambo? Mambo.
Poa.
Waitwa nani mwanzo?
Naitwa Pendo.
Waitwa Pendo.
Eh.
Una upendo mwingi sana. Hata nisalimie pia warembo kabla hawajatoa hiyo zawadi. Mambo?
Poa sana.
Waitwa nani?
Edna Moeni.
Edna Mweni, mambo.
Poa sasa, naitwa Ventisha Wanyama.
Waitwa nani? Na
Elsa Akoth.
Elsa. Okay, na nyinyi leo by the way ndio hawa warembo ni baadhi ya warembo ambao leo ni kama marshals, si ndio? Ama mnafanya nini leo?
Tunafanya ushering. Kwa hivyo, yeah.
Ushering. Okay, naomba mpatie zawadi hiyo Lemmy Lito.
Asanteni sana.
Okay.
Thank you guys, thank you.
Haina noma. Aha.
Asante sana. Akoth Night, Pendo na nani?
Edna.
Edna, asanteni sana kwa zawadi.
Na Elsa.
Sasa hii zawadi mmepewa humu ndani ni nini?
Utaifungua wewe mwenyewe utaiona.
Kwa hivyo kama mbunduki mimi nichukue.
Uchukue.
Kama ni bangi.
Achukue.
Majini.
Abebe pia.
Mzunguko kwake. Sawa sawa, asanteni sana na kila laheri kwa kazi yenu leo. Thank you so much.
Asanteni. Sio naruhusiwa kufungua ama?
Unaweza ifungua. Ni zawadi ambayo nataka aifungue kidogo tuone.
Hiyo nitakuwa hivi, kumbe ni nguvu za kiume umepewa.
Usikae mbali, za kuwa ni bomu.
Oyo.
Au sio?
Shukran sana bro. Shukran sana.
Ni bonge la mic ambao tumeona by the way tu surprise Lemmy Lito kwa sababu ni kazi yake ama ni chombo chake ambacho anakitumia sana kwa kazini. So tukasema mwamba tumpatie mic alafu pia tuitengeneze tuibebe na chombo chake. Asibebe tu mic akapatiwa hivi kama kawaida, lakini yeye pia na chombo.
Yeah. Bro, asante sana bro.
Aha. Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Asante, asante sana.
Aha.
Nimefurahi. Shampoos nitazidi kuisupport, naipenda toka mwanzo mpaka sasa hivi. Love itakuwa pale pale. Hii ndo habari ya mjini.
Au sio?
Yaani nakosa maneno ya kusema, ila bro niseme tu asante.
Au sio?
Wewe unajua chenye namaanisha. Asante sana bro.
Au sio?
Wewe zidi pia kupambana, zidi kuonyesha watu dunia hii tofauti ya utandawazi iko vipi. Nafurahi kazi yako na nasema asante sana kutoka kina cha moyo wangu bro.
Au sio?
Asante sana.
Amina sana. Hii ni wireless. Naona kuna connector yake iko hapa hivi.
Nimecheck.
Ina connector yake iko hapa hivi, waweza itumia pia wakati unaenda una connect, unapiga kwa zile nini zako, event zako, wakikupatia mic unaambia dakika 2 nikuje ningie kwa gari nitoe mic nyingine.
Naam. Dakika moja moja hata si dakika mbili.
Alafu mic haina scratch, haina nini. So hongera sana bro.
Thank you bro. It really means a lot.
Unafanya kazi poa sana.
It really means a lot. Nashukuru sana. Hii ni bonga moja la zawadi ambayo da nahisi kama birthday yangu hivi.
Au sio?
Haki ya Mungu nasikia kama birthday yangu, lakini nashukuru sana.
Au sio?
Naam.
Tukiingia kwingine leo tunakuona leo kwenye TafkamDesign. Mwamba mwanzo Tafkam unawajuaje?
TafkamDesign chini ya uongozi wake Kadzo Mudzo. Kadzo Mudzo ni dadangu mkubwa by the way, nimemjua kitambo. Tumefanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunasukuma brand ya TafkamDesign. Ni mwaka wa 8 sasa hivi, leo watakuwa wanasherehekea na pia vile vile watakuwa wanazindua website yao ya online. Namaanisha clothline ya watu watakuwa wanazipata online, kitu kama hivyo, kutaka kuodesha, kutaka fashion yote utakuwa unapata online. So binafsi alinialika na kunipa kazi, si kunialika tu, lakini alinipa kazi kuwa mshereheshaji wa sherehe ama MC katika anniversary yake kubwa kabisa. So Tafkam ni moja kati ya clothline ambayo inafanya vizuri sana. Imevalisha watu tajika na kazi yao inajieleza tu, sio lazima ati useme maneno mengi, kazi yao inajieleza nzuri nzuri nzuri. Na nampa kongole sana Kadzo Mudzo kwa hatua hii kubwa ambayo amefikia.
Au sio?
Yes.
Kuna ma MC wengi sana hapa Pwani. Unadhani ni kitu gani kikubwa sana ambacho kimefanya bana ukawa mmoja wakati ambao watakuwa wanaendesha hii sherehe, kwa sababu unaona ni private party?
Private party, yes of course. I think pia ni yule relationship ya mimi na Kadzo, na pia utendakazi wangu. I think hiyo ndo mostly amezingatia. Nimekuwa nikideliver kwa sherehe nyingi tu, so hiyo ndo nadhani ni kitu kimoja kikubwa ambacho amekiona, huyu ba mdogo wangu, wacha mimi nimtunukie nafasi. So kusema ma MC wanafanya kazi pwani nzima, ma MC wanafanya kazi poa sana. Ni riski tu, nitasema ni riski. Aliona hii ni riski yake, na riski yako kama yako ni yako.
Au sio?
Yes bro.
Okay, unahisi vipi ukiona Kadzo Mudzo amehusisha watu wengi sana? Of course sana sana saizi watu wa kwenye creative. Tunaona kuna baadhi ya ma TikTokers wanakuja, kuna mabloggers wamekuja hapa leo, kuna maphotographer. Ametumia, yani amealika watu wa aina yote, lakini sana sana pia watu creative sana wapo na pia anafanya kazi na wao. Unadhani pia ni wazo zuri pia, kwa sababu mara mingi umekuwa ukiona kuna events zinafanyika, lakini wanakuta labda wale creatives hawana, yani hawapewi ile hadhi, hawapewi ile heshima. Lakini tunaona hapa pia kuna hiyo heshima kubwa. Unadhani ni pia ni wakati mwafaka pia baadhi pia watu ambao wanafanya hafla kama hizi pia wakumbuke kwamba creatives pia wana nafasi yao pia?
Kadzo si mchoyo by the way. Kadzo si mchoyo na ni mtu wa watu, na I think pia kwa sababu ya ile kazi yake nzuri ndio imemkutanisha na watu wengi tu ambao wako hapa tajika. Nikisema ni swala la kukumbatia creative, swala la fashion ni creative tu bado. Bado atahitaji TikTokers, bado atahitaji watu ambao watasukuma brand. So binafsi ni wazo zuri, na I think pia watu wengi ambao wanapania ku celebrate anniversary zao ama sherehe zao za kifashion kama hivi waige mtindo. Lazima tuwork as a team. Wewe blogger, wewe mwanahabari, wewe MC, wewe TikToker ama content creator. Hivyo ndo tunafaa kujipackage kama team. So ni wazo zuri, na pia nitawahimiza hata wale wote ambao wanajaribu kutengeneza brand zao. Huu ni mfano mzuri.
Au sio?
Kukumbatiana, kusaidiana, kusapotiana. That's the key thing, kusapotiana. Huwa nasema ni vizuri sana kuheshimu mtu hata kabla ujue afanya kazi gani. Sio, unanielewa? Ukimpa respect vitu vingine vina flow tu natural. Yes.
Au sio? Amazing sana. Mwanzo hongera pia, nilikuona kwenye harusi ya brother yetu Kai. Ilikuwaje? Niliona ulipiga sherehe mbaya.
Kai ni kakangu mkubwa, Biro wangu anamuita Biro. Alinialika, alinipa hiyo nafasi kwa mshereheshaji wa sherehe siku ya Ijumaa. So I really respect Kai na ye na Diana by the way, sasa hivi ni kitu kimoja. Mimi nawaombea role models wangu sana sana, na nawaheshimu sana, hata wanajua. Nazidi kuombea mema mazuri ya Mungu, fanaka na mafanikio, husda za watu, wivu, kinyongo isiwakute, waendelee kupiga maisha mazuri na wazidi Bwana kuwa kielelezo kizuri kwa jamii.
Au sio? Okay.
Yeah.
Leo tunaona kuna leo ndio unaendesha leo, watu watarajia nini? Sitaki nikuweke sana.
Oh, of course vibe.
Vibe, mimi ni kijana wa vibe. Of course vibe na furaha nyingi tu. Yeah.
Mwambie Tafkam maneno mawili.
Tafkam, asante sana kwa hii fursa na congratulations, kongole sana. Mungu akuzidishie, isiwe mwanzo, isiwe mwisho, yani mwendelezo. Nakuombea sana. Congratulations once again, my sister.
Okay, hongera sana na kila laheri sana kwenye hafla leo. Sitaki nikuweke sana alafu tuone inakuwaje. Aminia sana.
Asante bro, asante.
Hiyo inakuwaje hapo kwa safi kabisa. Ni hafla ambayo leo by the way hapa Tafkam hapa Kilifi, na ni baadhi ya watu ambao wapo ni MC, na kutakuwa na sherehe kubwa sana. Tukiangalia ni private party na watu wengi wamekuja, lakini tupo sisi kama Shampuz Media kuhakikisha kwamba tunakuletea picha, sauti na chochote ambacho kinaendelea. Kama kawaida, hakikisha kwamba una subscribe, una like, una share, alafu itakuwa inapendeza sana. Mimi kama kawaida naitwa Shaban Francis.